Fika kiwango yenye amefika kwa uongozi ya nchi hii, wala hamjui. Kulingana na katiba ya Kenya, ukitoka kwa rais unaenda kwa naibu wa rais. Kiongozi namba 3 Kenya mzima ni speaker wa National Assembly, na speaker wa National Assembly ni Moses Wetangula. So mahala amefika, tunamuombea aende wapi? Lakini kuna matapeli wengine kutoka kule Trans Nzoia. Kama mtu ameshindwa kazi, kazi yake ni mambo ya ukabila, kazi yake ni kutusi viongozi. Hiyo sisi tunasema hiyo ni pepo, na hiyo pepo ishindwe. Vile huyo pepo anapenda kusema atitawe. Yeye pepo, na pepo lazima tuilaani katika jina ya Yesu. Iende wapi? Iende wapi? Iende kuzimu. Kwa sababu nataka watu wa kuchapa kazi. Ile pesa tuko tunapata hapa, na si peke yake. Serikali yetu inashughulika kwa mambo ya stima, inashughulika kwa mambo ya barabara, lakini wengine kazi yao ni kupiga mdomo. Mnataka kupiga mdomo ama utendaji wa kazi? Ya nauliza nyinyi watu wa Cheptais, ni mdomo ama kazi? Mnamwambia nini Wetangula? Wetangula, as Bwana Speaker, forever and ever this community will remember you. Ile umetufanyia hapa, yaani hii toroso yote itaangushwa na ijengwe upya. Sio ni maajabu ya Mwenyezi Mungu.
Unajua nyani akipanda kwenye miti ndio utajua kama ni mwanaume ama mwanamke. Hey. Yeye mnafikiria? Na ukiona swara mzee kwa kijiji ujue imehepa mishale, mawe na vitu mingi. Kwa hivyo ukiona Mheshimiwa Wetangula hapa, usifikirie ati utakuja tu na kutoa yeye hivyo. Sio vile unafikiria. Please, nataka niulize viongozi tupeane heshima. If Wetangula was not the Speaker of the National Assembly, this would not have happened. And this is going to transform this place forever. Hii itaishi milele na milele. The good news is hata tunajengewa ECD classrooms pia, na next week pia mtaanza kupata uji kwa watoto wetu. Wale porridge kwa watoto watakuwa wanakunywa uji hapa. Imeanza inakuja, lori ilichelewa lakini inakuja hapa. Ili wanakaa kwa shule mzuri, wanakunywa uji. We are going to increase the numbers. Learning materials na vitu zingine tayari tumeleta. Kwa hivyo mimi nataka nishukuru Foundation, M-Pesa Foundation, na wamefanya projects 8 tayari katika kaunti hii, na hii ndio ya kwanza kuja katika Mlima Elgon. So wacha tushikane viongozi, tufanye kazi kwa pamoja. Mambo ya ukabila tuachie mbali.